Mheshimiwa John Heche amesema mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe amefikia mwisho wa mchango wake katika siasa za mageuzi na hana jipya la kutoa katika mazingira ya sasa ya kisiasa nchini. Akizungumza na Sila Media, Heche amesema kwamba siasa za mageuzi nchini zimebadilika kwa kiasi kikubwa, huku changamoto zikihitaji viongozi wenye uwezo wa kupambana na hali ngumu kwa mtindo wa ulalo ulalo. Tunahitaji kiongozi ambaye anaweza kwenda na CCM kwa mtindo wa ulalo ulalo. Kwa haiba na historia ya Mbowe, si mtu wa aina hiyo. Mbowe ni kiongozi wa siasa za kistaarabu na maridhiano, lakini siasa za leo zinahitaji mtu asiye na cha kupoteza, mtu anayeweza kupambana kwa hali yoyote, alisema Madeleka. Akizungumzia historia ya mageuzi nchini, Heche alibainisha kuwa tangu kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi mwaka 1992, hali ya kisiasa imezidi kuwa ngumu huku ukiukwaji wa katiba na sheria ukishamiri. Alisema kuwa mazingira ya sasa yanahitaji kiongozi ambaye anaweza kuhakikisha haki za kikatiba zinalindwa kwa vitendo, si kwa maneno pekee. Tundu Lissu ni mfano wa kiongozi aliyelipa gharama kubwa kwa ajili ya siasa za mageuzi. Amepigwa risasi na bado anaendelea kupigania haki. Tunahitaji watu wa aina hiyo ambao wako tayari kupoteza kila kitu, hata maisha yao, kwa ajili ya kuimarisha demokrasia. Heche pia alikosoa hatua ya Mbowe kukubali katazo la kufanya siasa wakati wa utawala wa awamu ya tano, akisema kuwa kama kiongozi wa chama chenye malengo ya kushika dola hakuwa na budi kupinga waziwazi hatua hiyo kwa mujibu wa katiba. Hata hivyo, alisifu mchango wa Mbowe katika siasa za mageuzi akisema kuwa ameweka msingi mkubwa ambao umekiimarisha Chadema na kuvutia wafuasi wengi kutoka makundi mbalimbali ya kijamii. Namshukuru Mbowe kwa mchango wake mkubwa, lakini sasa amefika mwisho. Kama ilivyo kwa kocha wa mpira anayewajibika pale timu inaposhindwa, ndivyo ilivyo kwa Mbowe. Hii haimaanishi kuwa si kiongozi mzuri, bali ametimiza wajibu wake na tunahitaji kiongozi mpya mwenye mtazamo tofauti kwa mazingira ya sasa. Heche alihitimisha kwa kusema kuwa mabadiliko ya uongozi ndani ya Chadema ni muhimu ili kukabiliana na changamoto za kisiasa na kuhakikisha kuwa chama kinaendelea kuwa chombo madhubuti cha kuleta mageuzi nchini. Heche alikosoa hatua ya Mbowe kukubali katazo la siasa wakati wa awamu ya tano, akidai ilikiuka katiba. Hata hivyo, alisifu mchango wa Mbowe katika kuimarisha chama, lakini alisema muda umefika wa kumpisha kiongozi mpya mwenye mtazamo unaoendana na changamoto za sasa. Alisisitiza kuwa mabadiliko ya uongozi ni muhimu kwa mustakabali wa chama na mageuzi ya kisiasa nchini.